Nako mkoani Geita, wananchi wa kata ya Kasamwa, Kanyara na Bung'wangoko katika wilaya ya Geita wamelalamikia usafishaji wa bwawa la Kasamwa kutokana na kushindwa kukidhi matarajio yao, ambapo wanadai ni miezi miwili tangu Rais John Magufuli aagize ukarabati wa bwawa hilo na yeye mwenyewe kuchangia shilingi milioni 20 kuunga mkono ukarabati huo. Taarifa ya Valence Robert wa Geita inafafanua.
Channel 10 imeshuhudia mifugo ikinyeshwa maji kwenye bwawa hilo, huku wananchi nao wakichota maji pamoja na hayo kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ambapo baadhi yao wamesema kuwa pamoja na kuchota maji hayo kutoka katika bwawa hilo kwa ajili ya matumizi ya majumbani, usafishaji wa bwawa hilo hauridhishi kutokana na walichodai maji hayo kuchafuliwa zaidi ya mwanzo.
John Magufuli kutusaidia katika kwenye bweni la katika kwenye maji ya kutusaidia kufua au kupika.
Kwa sasa hivi tope zimepunguzwa, labda linaweza likajaza maji walau yakatumika kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hali iliyojitokeza sasa hivi, hata kama mvua ikinyesha, tunashukuru Mungu. Tunaomba tu uendelee na utaratibu uliopo, kazi iliyobaki imalizike.
Pamoja na hayo tunashukuru sana, naona wameweza kututengenezea maji yawe yanatuama vizuri, lakini pamoja na walivyotengeneza hivi, angalau wangejitahidi kidogo wakaongeza kwa kiasi fulani.
Kiasi cha udongo hapa kama mita cube 16,000 za udongo ni kama tani 25,000 za udongo ambazo zitasaidia kiwango cha maji kiongezeke, kile ambacho kimekava na matope. Kwa hiyo yale matope yametoka, yale maji sasa yatakava kile kiwango. Kwa hiyo wananchi wanaweza kukua na kupata maji kwa mwaka mzima unaokuja. Makadirio yetu kabisa tumefanya tutaweza kupata mita cube 540,000.
Akizungumzia malalamiko ya wananchi hao, mbunge wa viti maalum mkoa wa Geita Upendo Peneza anasema,
Na mimi ndiye niliyetamka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mkuu wa mkoa, Mheshimiwa, ninakuahidi kama jinsi ulivyotoa maelekezo tutatunza bwawa hili, maana limetuathiri kwa muda mrefu, tumekosa maji, na imani ya kwamba katika hatua hizi ambazo sasa zimefanyika mahali hapa tutaendelea kulitunza kama jinsi ulivyotoa maelekezo.
Mradi huo umezinduliwa hivi karibuni na mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga pamoja na viongozi wa halmashauri ya mji. Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.